Ukisikia midundo ya ngoma, basi ujue shughuli ipo uwanjani. Tanzania tunayo asili yetu, kujivunia utamaduni wetu kupitia tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni Tulia Traditional Dances Festival litakalovishindanisha vikundi vya ngoma za asili kutoka katika mikoa 31 na kujinyakulia zawadi nono kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kutumbuiza katika hoteli ya kitalii pamoja na fursa ya kushiriki katika tamasha la kitamaduni nchini India. Muda wa kuchukua fomu kwa kila kikundi ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 8 2018. Fomu zinapatikana katika ofisi ya afisa utamaduni katika mkoa wako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0657 299 734. Nyote mnakaribishwa.
TRA mmepewa jukumu kubwa sana la kukusanya mapato, lakini kwa muda mrefu badala ya kuwa ni chombo kinachokusanya mapato kwa weledi na kwa usmati na kwa uadilifu, kuna baadhi ya watumishi ndani ya chombo hicho wanatumia chombo cha TRA kama intimidating tool kwa wafanyabiashara, kama chombo cha kuwatishia wafanyabiashara. Mimi niliagiza gari pale Dar es Salaam, nikapokea. Siku ya kupokea wameniwekea kodi shilingi milioni 11. Alafu mimi nikatuma watu katika milioni 11, yule bwana akasema, bwana wewe tupatie milioni 3 alafu tuishushe kodi kidogo. Nikamwambia sawa, wapeni hizi milioni 3. Tukawapa kama sasa hivi. Huku tulikuwa na watu wa msingi wanaostahili, wanaoangalia kila kitu. Kodi inakujaje sasa? Sababu bwana utalipa milioni 5 si milioni 6. Tukasema sawa, amekamatwa kwa wapo ndani mpaka sasa. Pale Iringa kuna vijana kama wawili hivi wanakwenda kutishia wafanyabiashara, wana exaggerate kodi zao, alafu wakati mwingine wanachukua hela wanakwenda kuficha kwenye nyumba ndogo fulani. Kijana mmoja mpaka juzi alikuwa amehifadhi hela milioni 126 alizozichukua kwa baadhi ya wafanyabiashara. Sasa mfano ule wa Iringa na uhamishia Mbeya, sio kwa maana Mbeya mko kama yule mmojawapo wa Iringa, ila inawezekana wapo watu wa namna hiyo Mbeya. Kwa jukumu letu jingine, mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote, tukakae na wafanyabiashara na TRA. Na nyinyi wakuu wa wilaya msio wazungumzaji, waacheni wafanyabiashara waseme, muwape uhuru waseme, mtakaoyasikia anzeni kuyatekeleza. Chombo cha TRA ni chombo ambacho ni chombo imara, ni authority ambayo wakati mwingine mimi huwa nashindwa, huwa nashangaa. Hivi kwa mfano umefunga biashara, mfanyabiashara anayedaiwa milioni 500 let's say. Kwa hiyo umefunga biashara. Baada ya hapo unakusanya vipi hiyo milioni 500? Unaikusanya vipi milioni 500? Kwa nini msiandae utaratibu mzuri, mka negotiate vizuri, angalau kila mwezi akawa analeta marejesho vizuri bila kumbugudhi na kwa kumwendeleza kwamba bwana, biashara yako ni muhimu kwenye ustawi wa maisha ya Watanzania. Sasa wakifunga wote then haya wameshafunga wote. Kwa hiyo wewe TRA unakusanya nini?
Mimi naitwa Charles Bajungu, ni meneja wa mkoa wa mamlaka mapato wa mkoa wa Mbeya. Nimeona niongee kidogo ili nikupe comfort kwenye mkoa ambao umekuja kuhusu swala la ukusanyaji wa mapato, kwa sababu hii ni ajenda kubwa ya kitaifa. Kati ya hayo ambayo umeyaongea, Kwanza ni kuahidi kwamba tutayafanyia kazi, lakini tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi. Na katika mkoa wetu, kama umepatapata taarifa, mahusiano kati ya TRA na walipa kodi wetu tumeimarisha kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha hivi karibuni. Tumefanya sana mikutano na tunakutana na walipa kodi wetu, na lengo kubwa kama mamlaka ya mapato na serikali inavyotuelekeza ni kwamba lazima tuwajenge walipa kodi wetu katika ulipaji kodi wa hiari. Kwa hiyo tunalifanyia kazi sana hilo, na hali naweza nikasema with confidence kwamba walipa kodi wetu wameanza kuwa waelewa na ulipaji wa kodi umeanza kuimprove kutokana na namna tulivyojenga mahusiano mema na hao walipa kodi.